Tulianza kujifundisha kuhusu Roho Mtakatifu na tukajiuliza Roho Mtakatifu ni nani katika maisha ya Mkristo, kwa sababu kuna Wakristo wengi sana ambao watatoka ulimwengu huu pasipo kumjua, pasipo kumfahamu na pasipo kujazwa na Roho Mtakatifu. Na ni kweli wataenda mbinguni, lakini mapito yao yatakuwa magumu mno, kwa sababu ukiangalia katika Biblia, Yesu Kristo mwenyewe aliwahimiza wanafunzi wake, msitoke Yerusalemu mpaka mjazwe na Roho Mtakatifu ili mpewe nguvu kutoka juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni inawezekana wewe uishi ukiwa Mkristo, lakini kuna kitu kimoja utakuwa nacho, na hicho kitu ni udhaifu. Utakuwa mdhaifu kiwango ya kwamba shetani anaweza kukuangusha wakati wowote. Kwa hivyo Yesu Kristo mwenyewe akawaeleza wanafunzi, msitoke Yerusalemu mpaka mpate nguvu kutoka juu. Na tunaona ya kwamba wakati Roho Mtakatifu alikuja katika siku ya Pentekote, hata kama hapo mbeleni walikuwa wamejifungia na walikuwa na woga mwingi, Biblia inasema ya kwamba wakati walibatizwa na Roho Mtakatifu walitoka kutoka chumba cha juu, watu ambao walikuwa waoga sana. Biblia inasema wakatoka hapo nje wakahubiri neno na watu 3,000 wakaokoka katika mkutano wa injili moja. Hivyo ndivyo Roho Mtakatifu anafanya katika maisha ya Mkristo. Wakati anaingia, anakupatia ujasiri. Sasa unaweza kusimama na unaweza kushuhudia ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Kuna Wakristo wengi hawawezi kushuhudia. Ukiwaambia Bwana asifiwe mahali kuna umati, unaona anasema tu kitu kwa sababu ako na woga. Ile kitu huyo Mkristo anahitaji ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaona ya kwamba kutoka mwanzo Roho Mtakatifu alikuwa, wakati dunia iliumbwa, kulikuwa Mungu Muumba, kulikuwa Mungu Mwana, kulikuwa na Roho Mtakatifu. Alikuwa ananing'inia, alikuwa ananing'inia akigojea sisi wenyewe tuanze kumhitaji katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati anaingia katika maisha yetu, katika John 4:16 tukaona ya kwamba kuna mambo wakadha wa kadha ambayo anafanya. Jambo la kwanza, yeye ni mwalimu, anatufundisha yale mambo Mungu anataka tuyafanye. Roho Mtakatifu anakufundisha polepole mpaka unaelewa. Roho Mtakatifu ni mwalimu. Katika Yohana 16 aya 13, he is your guide, ni mwelekezi. Kuna njia hujui utapitia gani, anakuelekeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahusia ya Mungu kuhusu mwelekeo wako inapeanwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo kama huna Roho Mtakatifu, unakuta ya kwamba saa zingine unachanganyikiwa, hujui uende namna gani. Katika jina la Yesu unahitaji Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu katika kitabu cha Matendo ya Mitume 1:8 ndiye ambaye anatupatia nguvu, anatupatia nguvu ya kustahimili majaribu ya shetani, nguvu ya kuweza kusimama kama wokovu na kama Wakristo. Katika kitabu cha Luke chapter 24 verse 29, Biblia inatuonyesha umuhimu wa Roho Mtakatifu. Tusichoke, tusiende mahali popote pasipo Roho Mtakatifu. Na asubuhi ya leo nataka bado tuendelee kujua mambo kadha wa kadha ambaye Roho Mtakatifu anafanya katika maisha ya Mkristo, ili tuanze kumtamani, ili tuanze kujua uzuri wa kuwa na Roho Mtakatifu. Nataka tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 2. Wakorintho wa kwanza 2, nataka tusome aya ya 9. Nitasoma tu kwa lugha ya Kiingereza halafu tutatafsiri tu. Biblia inasema hivi: But it is written, eye has not seen, nor ear heard, nor have entered into the heart of a man the things which God has prepared for those who love him. Bwana Yesu asifiwe sana. Macho hayajaona, masikio hayajasikia, hata haijaingia ufahamu ndani ya roho ya mtu kuhusu yale mambo Mungu ameandaa kwa ajili ya wale ambao wanampenda. Mpendwa, wakati Yesu Kristo alikuita katika wokovu, kuna mambo alikuandalia, kuna mambo alipanga kwa niaba yako, na inawezekana iwe unaweza toka dunia hii pasipo kuelewa mambo haya. Bwana Yesu asifiwe sana. I wish Roho Mtakatifu anaweza kufungua ufahamu wetu tuweze kujua mambo haya. Biblia inasema ya kwamba kuna haya mambo Mungu ameandaa kwa sababu ya wale ambao wanampenda. Angalia aya ya 10. But God has revealed them to us through the Spirit. For the Spirit searches all things, yes, the deep things of God. Kuna mambo ya ndani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna haya kila mtu anajua, lakini kuna mambo mengine ya undani. Biblia inasema ya kwamba Roho wa Mungu yeye anayaelewa yale mambo ya ndani ya Mungu, halafu anatufunulia. Amen. Kuna mambo hayajaandikwa Biblia. Ukisoma katika kitabu ya Yohana, Biblia inasema ya kwamba kama yale mambo yote Yesu alisema na yale alitenda ingeandikwa, dunia mzima haingetosha kuwekwa hizo vitabu. Tutayajuaje haya mambo ambayo Mungu alitaka tuyajue? Tutayafahamuaje mambo ambaye Mungu ametuwekea wale ambao tunampenda? Tunayaelewa na tunayafahamu na tunayajua wakati Roho Mtakatifu anakuja juu yetu, kwa sababu Roho Mtakatifu anaelewa mambo fiche ambayo yako ndani ya Mungu. Unajua kuna mambo ambayo kabisa huwezi kuyajua. Mungu hazungumzi kinagaubaga. Eh? Mungu pengine hakuniambia ni nani nitaoa kwa majina. Wakati naomba haleluya, Bwana, nikasikia Bwana anasema eti oa Victoria Wambui Kamau kutoka. Hapana, sikujua, sikusikia sauti namna hiyo, lakini kuna jinsi nilielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni Roho Mtakatifu. Hiyo ni mambo fiche. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Roho Mtakatifu anafanya nini? Anakufunulia. Amen. Utaweka biashara gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Utaishi wapi? Haya mambo unafunuliwa na Roho Mtakatifu. Hata saa zingine Roho Mtakatifu anaweza kukufichulia gari ambayo utapanda. Kuna watu wametoa ushuhuda ya kwamba siku fulani walikuwa wanataka kwenda mahali fulani, na wakafika kwenye stage, wakaangalia hiyo gari, kitu ndani yao ikawaambia usiingie kwa hii gari. Lakini wakati walianza kwenda na gari lingine, wakakuta hiyo ilihusika kwenye ajali. Ni roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi mwenyewe nilimwambia kuna wakati nikitoka Gatundu jioni jioni, nilikuwa tumefunga biashara, ninaenda nyumbani. Wakati huo sikuwa na gari. Nikienda nyumbani kuna barabara tunaita Kibereti. Na ndio tu nilikuwa napitaga tu hata nikiimba nyimbo ndani ndani. Kwanza kuteremka, nikasikia hapana, sitaki kwenda. Ninateremka na ni njia napitiaga kila wakati. Lakini siku hiyo Roho Mtakatifu alinikataza, nami nikatii, nikapitia njia ingine ya mzunguko. Siku hiyo ingine ndiyo tulisikia wale watu walipitia hiyo njia siku hiyo walinyang'anywa mali. Roho Mtakatifu ndiye anakufunulia mambo ambayo yamefichika sana. Tazama vile Biblia inasema, for what man Knows the things of a man except the spirit of a man which is in him? Who knows the things of a man except the spirit of a man? Vile mlivyoketi hivi, mimi nikiulizwa nitapea kila mmoja, na pengine ndiposa Mungu hakupeana kwa wachungaji neema ya kupeanaga certificate ya kuingia, cheti ya kuingia mbinguni, kwa sababu mimi saa hii ningepatia nyinyi nyote, niseme hata wakati kuna shida kama hizi, nyinyi mnakuja tuheadboard hii ibada kwa watu wengine. Pokeeni kibali ili mtakapofika pale mbinguni muingie express. Lakini sijapewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu yule tu anaweza peana hiyo cheti ni yule mtu ambaye amekalia hiyo kiti ambayo umekalia. Wewe tu roho wako ndio anaelewa mambo ya mtu ambaye ako hapo. Inaendaga hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe roho yako ndio inajua mahali ulienda. Roho yako ndio anajua mambo ulisema. Roho yako ndio anajua mambo unatafakari saa hii unaponiangalia. Biblia inauliza nani anaelewa hisia za Mungu isipokuwa roho ya Mungu ya mtu binafsi. Haya, tuendelee. Even so, no one knows the things of God except the Spirit of God. Sasa tembeeni pamoja nami ili mpate hekima katika hili jambo. Kama vile mimi ndivyo ndiye ninajua mawazo yangu na fikira yangu, roho yangu inaelewa. Bibi yangu akiniangalia hawezi kabisa kujua yale mambo ya iko ndani yangu, hata kama tunakaa pamoja, lakini roho yangu inajua. Na Biblia inasema hivyo hivyo, Roho wa Mungu ndiye anaelewa mambo ya Mungu, anaelewa mambo ya ndani ya Mungu. Na kwa sababu haya mambo ya ndani ya Mungu inakuhusu, Biblia inasema macho hayajaona, masikio hayajasikia, nafsi haijatafakari yale mambo Mungu amewekea wale wanampenda, lakini Roho Mtakatifu anaelewa. Kwa hivyo wakati unajazwa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ambaye anaelewa hisia za Mungu anakufunulia. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana roho wa mtu akawa ndani ya mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Unajua katika kanisa la Kikristo, uongozi wa kanisa ya Kikristo unastahili kuwa namna hii. Na hivyo ndivyo Mungu alitaka Musa aongoze wana wa Israeli. Aliwaambia, nichagulie viongozi fulani wa vikundi, halafu uwalete kwenye madhabahu, nami nitatoa roho yako kutoka kwako, niwawekee, niwagawie roho yako, ili mkikutana kwa mkutano, kwa sababu tayari wamewekwa roho ya Mungu, roho ya Musa, wakiuliza tutapitia njia gani? Roho ya Musa ndani ya Victoria, roho ya Musa ndio ndani ya team, roho ya Musa ndani ya ndugu yangu Maina, inazungumza kulingana na ile roho iligawiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo watu wote wanasema kama vile tulikuwa tunasema kwa Kikuyu, njia ni hii, na watu wanasema hii ndio. Wewe Burundi hujui hiyo wimbo. Tukiwa watoto tulikuwa tunashikana namna hii tunatembea. Unauliza umefunga macho. Huyu yani roho yako imekunywa roho ya kiongozi. Unauliza njia ndio hii. Na yeye anasema ndio, njia ndio. Sasa shida yako ilikuwa ukipata mtu mbaya anakupeleka tu, mahali ya matiti ya mama mkali. Sasa wewe hukujiongoza, uliongozwa na roho ya huyu ambaye ulijipeana kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kuileta kwa jinsi unaelewa. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anaelewa hisia za Mungu, kwa sababu macho yako na masikio yako na nafsi yako haiwezi elewa, lakini kwa sababu hisia haya mambo ambayo ni fiche ya Mungu ni yako, anakupea Roho Mtakatifu ili afanye nini? Akufichulie. Na Roho anakaaga ndani ya watu. Unakumbuka wakati mmoja upande wa Suriata kulikuwa na mkuu wa majeshi anaitwa Naaman. Unakumbuka story? Biblia inasema ya kwamba Naaman akaponywa na mtumishi na Elisha. Na alikuwa Elisha naye alikuwa na Gehazi mtumishi wake. Na kwa sababu walipewa huduma pamoja, ilifanyika vile Musa alikuwa anataka ifanyike. Wakati Gehazi alikubali kuwa mtumishi wa Elisha, Mungu alichukua roho ya Elisha akaiweka ndani ya nani? Ya Gehazi, na hakujua. Kwa hivyo wakati na Elisha alikataa ile pesa, Gehazi akasema, tubariki hii mtu namna hii na tumponye, halafu aende na kila kitu. Akajificha, akakimbia, akakuta, akamwambia kumekuja wageni na tumeambiwa hizo vitu ulikuwa unataka kuleta, fanya nini? Leta. Lakini alikuwa na shida, hakukumbuka roho wa Elisha alikuwa ndani. Aliporudi akaulizwa, Naaman, ulienda wapi? Akasema kama vile Roho Mungu anakuulizaga umekuwa wapi, unasema sijaenda. Ni pastor anakuuliza, Jumapili ile hukukuja ibada, ulikuwa wapi? Na unapeana kastori kazuri mpaka pastor anakuwa convinced. Unakumbuka? Ili mzuri, lakini roho ambaye alikuwa ndani Elisha akamuuliza Gehazi, si roho wangu alikuwa ndani yako wakati yule mkubwa aliteremka kutoka kwa chariot yake na ukapokea mali? Hivyo ndivyo roho hufanya kazi. Mungu anataka wewe upewe roho yake, ili wakati unatembea roho wa Mungu ako ndani yako akielewa hisia za Mungu kuhusu maisha yako. Amen. Pokeeni Roho Mtakatifu. Amen. Ili hutastahili, haikuwa ya muhimu, haikuwa ya muhimu Elisha kwenda, roho alienda. Amen. Kuna mahali Roho Mtakatifu anataka kukuendea. Kuna mambo Roho Mtakatifu anataka kukuonea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo anastahili awe ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii ibada ni nzuri sana kwa sababu tunaenda kwa haraka. Roho Mtakatifu ni ahadi ya Mungu na ahadi ni deni. Unapokea Roho Mtakatifu wa Mungu namna gani ili akujulishe hisia za Mungu kuhusu maisha yako, ili akuelekeze jinsi unastahili kwenda? Kitu ya kwanza ni ujue ya kwamba Roho Mtakatifu ni ahadi na Mungu ni Mungu. Biblia inasema ni vyema watu wote wawe wadanganyifu, lakini yeye Mungu awe wa kweli. Na alisema nitawapea Roho Mtakatifu. Baada ya mimi kwenda, nitamuomba Bwana naye atawapea Roho Mtakatifu. Hiyo ni ahadi. Na tunaimbaga namna gani? Ni ahadi ya Bwana. Ni ahadi ya Bwana. Na ahadi ni nini? Nitawapea Roho Mtakatifu. Kwa hivyo kama unataka kujazwa Roho Mtakatifu, na ni ahadi ya Bwana ambaye haivunjiki milele, wewe unaenda mbele zake na unamwambia, nimekuja kudai ahadi, kwa sababu ahadi ni Watoto ndio wanajua kuchukua ahadi kutoka kwa wazazi, na kwa sababu wanajua Maina, brother Maina Eliud Kachina ni baba na hawezi kukula maneno yake. Kuna mambo mengine watoto wako wamefanya mfanye, lakini hukuwa umeahidi. Wakasema uliahidi, na wakakubaliana na wengine waseme ni kweli ulituahidi. Mimi nimewahi fanyiwa na watu wengine wako hapa, ulisema na mimi nikasema, hata kama sikuwa nimesema sikumbuki, lakini mimi ni baba na lazima ahadi ya baba haivunjiki.
Mimi ni baba.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini uzuri wa ahadi hii ya Mungu ni ahadi ya kweli. Alisema sitawaacha kama yatima, nitawapea Roho Mtakatifu ili awe nanyi daima. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu akiwa nanyi daima, he is your comforter.
Amen.
Amen. Kwa hivyo kila mmoja wetu ana haki ya kupokea Roho Mtakatifu kwa sababu ni ahadi ya Bwana. Luka 11 aya ya 13. Luka 11 aya ya 13. Biblia inasema hivi. Luka 11, na nataka tusome aya ya 13. Verse 13. If you then, being evil, know how to give good gifts to your children, how much more will your heavenly Father give the Holy Spirit? Finish for me kama umefungua hapo. To those who ask. Hauwezi pokea Roho Mtakatifu kwa sababu mchungaji akiwa hapa amesema pokeeni. Ni lazima nyinyi wenyewe muitishe na muombe Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapeanwa kwa wale ambao wanauliza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama hujapokea Roho Mtakatifu ni kwa sababu hujawahi itisha, hujawahi mwendea Bwana ukiwa kabisa umetamani, umeelewa umuhimu wa Roho Mtakatifu kiwango ya kwamba umemtamani mpaka umeenda kwa Bwana, umemwambia Bwana, nibatize leo, kwa sababu hii ni ahadi ya Bwana. Alikuwa amepeana mfano ya wazazi, akasema hata kama nyinyi ni waovu, mtoto akiomba mkate humpei jiwe, akiomba samaki humpei nyoka. Hata kama wewe ni mbaya, unapea vitu vyema. Hivyo hivyo ndivyo Mungu atapea Roho Mtakatifu kwa wale ambao wanamuitisha. Kwa hivyo wapendwa, hii mwongozo, hii neema, hii ualimu itapeanwa wakati utakapoomba. Lakini Biblia inasema ya kwamba kama atakuja kudumu ndani yako, lazima uchunge jinsi unaishi, kwa sababu Biblia inasema akija, do not grieve the Spirit who has been given as a guarantee. Don't grieve him. Kwa sababu ukiingia kwenye dhambi, ukiingia kwenye maisha ambayo hayafuatilii mapenzi ya Mungu, utamuudhi. You will grieve. What is to grieve?
Kukasirisha.
Kuhuzunisha.
Kukasirisha.
Ni kukasirisha ama kufanya nini? Kuhuzunisha. Kwa sababu unaona sasa ako ndani yangu mimi nimemwalika na Mungu ni mwaminifu kunipea. Halafu akiwa ndani yangu nimetembea, nimeenda, nimenunua sigara, nimefanya nini? Nimevuta. Roho Mtakatifu ako wapi?
Nimedanganya. Roho Mtakatifu, Mungu ameniambia nifanye kitu katika Biblia, nimekosa kufanya. Roho Mtakatifu anaudhika, na akiudhika anafanya nini? Anatoka. Na Biblia inasema, tulisema Roho Mtakatifu is the guarantee. Guarantee. Amen. You have been given the Holy Spirit as a guarantee. Ukinunua kitu katika duka hii, kipaza kwa sauti imeleta maneno kidogo, unaambiwa umepewa mwezi 6 ama kulingana na ni kitu gani, unapewa garantii ya muda fulani. Sasa garantii hiyo ukipewa ni kumaanisha ya kwamba wanathibitisha ile mambo tunasema hii kifaa inaweza fanya, itaweza fanya, na ikikosa kufanya, rudi, aidha tupatie pesa yako ama tukupatie kitu kingine. Guarantee. Roho Mtakatifu ndiye guarantee ya kwamba ahadi za Bwana ni za kweli. Amen. Kwa hivyo ninaenda mbinguni, ndio, kwa sababu niko na Roho, na Roho Mtakatifu ni nini? Ni guarantee. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikijua hivyo, unajua pia hizo chombo kinapeanwa na masharti. Unaambiwa kama ni cha stima kama hiki, usiweke kwa voltage inazidi 240, kwa sababu ukiiweka hapo guarantee inaenda nini? Inaisha. Unaambiwa usioshe kwa maji. Kuna suti zingine unanunua, unaambiwa usioshe kwa na kama hujaosha kwa maji iharibike kwa muda fulani, wanaweza kupatia nyingine. So Roho Mtakatifu ndiye guarantee, na hiyo guarantee ni kwamba zile ahadi za Mungu ni za kweli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
How do you receive him? Galatians chapter 3 verse 14. Tunampokea kwa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tunajua Mungu hawezi danganya. Tuko na imani ya kwamba tukimuomba atatupatia. Njia ya pili, kwa kuwekelewa mikono. Acts chapter 19 verse 1 to 6 and Acts chapter 8 verse 17. Ukiwekelea mikono wakati umeamini na unaomba, Roho Mtakatifu anakuja juu yako. Angalia mikono yako. Biblia inasema ya kwamba we lift up our holy hands. Bwana Yesu asifiwe sana. Mikono yako ni mitakatifu, na Roho Mtakatifu anakuja namna gani? Kwa kuwekelea mikono. Bwana Yesu asifiwe sana. Haisemi kwa kuwekelewa mikono na pasta, inasema kwa kuwekelewa mikono, na hiyo yako ni Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo yako ni nini? Ni mikono. Bwana Yesu asifiwe sana. Halafu kitu ya mwisho, Biblia inasema unafungua kinywa chako wazi, naye Roho Mtakatifu anakujaza. Amen. Open your mouth wide and I will fill it. Unaomba, unajiwekelea mikono, halafu unafungua kinywa chako, naye Roho Mtakatifu anaingia na unanena na lugha mpya. Hebu tusimame sote na kwa dakika moja peke yako na peke yake naanza kumwambia, nataka umwambie Bwana, nataka siku ya leo unijaze na Roho Mtakatifu.